السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa bado tupo na silsila ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tupate kuijua na kuitambua ili na sisi tujiige nayo na nyumba zetu ziwe kama nyumba yake, ili tuweze kutabikisha lile alilotuamrisha Alhaq subhanahu wa ta'ala alipotuambia waj'alu buyutakum qibla, yafanyeni majumba yenu yawe ni qibla, majumba yenu yawe ni mfano wa kuigwa, majumba yenu yawe ni sehemu ambayo kwamba kunaashiriwa kwa ni majumba ya kisawasawa, majumba ya uchamungu, majumba ambayo kwamba yana akhlaki, majumba ambayo kwamba yamebeba kila sifa iliyokuwepo katika nyumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika khutba iliyopita tulimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya nyumba yake na ilaka yake na washirika wake wa maisha. Na tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao ni vazi lenu na nyinyi ni vazi lao. Na tukataja sifa za vazi ambazo kwamba zatakikana kupatikana vile vile kwa wanandoa. Tukamalizia katika nukta ya changamoto, mashakil, ikhtilaf ambazo kwamba zinapatikana katika nyumba ya ndoa. Saada ya maisha yanapatikana kwa utulivu unaopatikana katika nyumba. Yani mtu akiwa na utulivu ndani ya nyumba yake, basi ndio utulivu utakaopatikana katika maisha yake na mambo yatakuwa yenyewe kwenda vizuri. Mmoja katika wema waliotangulia anajulikana kama Shaqiq al-Balkhi. Siku moja anamwambia mke wake, amwambia law anna ahla Balkh kulluhum au kullahum ma'i wa anti diddi, lau watu wa mji wetu huu wa Balkh wote watakuwa na mimi, wataniunga, lakini wewe mmoja peke yako ukawa kinyume na mimi, ukawa ni dhidi yangu. Asema mastata'tu an uqima amra dini, nisingeweza kusimamisha amri ya dini yangu.
Lau watu wote wa Balkh watakuwa na mimi, wewe peke yako ambaye kwamba niko na wewe ndani ya nyumba ukawa kinyume, utanichanganya. Ndio hakika ilivyo. Leo ni ajali ngapi zapatikana kwenye mabarabara? Sababu ni migogoro nyumbani huko. Leo ni madaktari wangapi husahau paka vijembe na sindano na vitu mbalimbali ndani ya matumbo ya watu baada ya kufanya upasuaji, anchanganyikiwa huko atokapo pamoto. Leo ni masuulu wangapi ama mameneja wangapi wanakwenda kuvuruga wafanyikazi katika makazi, wakawatetesha bila sababu, kwa sababu kuna presha nyumbani, kumoto. Kwa hivyo kukitulia kule na huku kwingine kote kutatulia, makazi yataenda vizuri na kila mmoja atatekeleza jukumu lake kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Changamoto ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na utatuzi wake ndio inwani ya muhadhara wetu wa leo. Hakuna nyumba ya ndoa inayokosa changamoto. Lazima kupatikane mashaki, lazima kupatikane ikhtilaf, haiwezekani kabisa. Na hatuwezi kuwa ni wawili ikiwa tutakuwa tunaungana katika kila kitu, itabidi tuwe mmoja. Ikiwa kutakuwa na tatabuq 100%, kila ninachokipenda mimi na yeye anakipenda, kila kinachomvutia yeye na mimi kinanivutia, kiwango cha ufahamu sote tuko sawa, upeo wa elimu tuko katika daraja moja, itakuwa si wawili tena, ni mmoja tu. Lakini ni viumbe viwili ambavyo kwamba vinaishi chini ya sakafu moja ya ndoa. Kila mmoja ana ufahamu wake, kila mmoja ana kile anachokipenda, kila mmoja ana maumbile yake tofauti. Walaisa dhakaru kal untha. Mwenyezi Mungu ametuambia kitambo kwenye Qur'ani, jinsia ya kiume si sawa na jinsia ya kike. Ndio yule John Gray katika waandishi wa kimagharibi akatunga kitabu kizima akasema, women are from Mars, ama men are from Mars na women are from Venus. Wanaume wanatoka Marikh na wanawake wanatoka Az-Zahra. Tumfanya kukutana tu hapa katikati katika ardhi, lakini kila mmoja atoka katika sayari yake tofauti, kila mmoja na maumbile yake tofauti na mwingine. Mashakil tumesema ni lazima kupatikana, changamoto hakuna budi, lazima ziwepo katika nyumba ya ndoa. Lakini tatizo halipo katika kupatikana changamoto, tatizo lipo katika namna gani utaamiliana nazo, utazipokea vipi, utazihandle vipi zile changamoto zinapotokea. Hapa ndipo panahitajia durus, tutoke na kitu kinaitwa fannu idarati al-ikhtilaf. Ni fani hii ya kuweza mtu kupelekesha ikhtilafu pindi zinapotokea. Sasa turudi katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama nyumba iliyokuwa bora zaidi, kama kiigizo chetu na role model wetu, tuangalie katika nyumba yake yalitokea ama hayakutokea, na ikiwa yalitokea alialiji vipi Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliamiliana nayo kwa namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili mimi na wewe tuchukue somo na darsa. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, nyumba yake bila shaka ilikuwa na changamoto. Yeye ni maasum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini wake zake si mitumi, hawajafika daraja ya isma.
Na kuna mambo kadhaa ambayo kwamba yametokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuyazungumzia yote, lakini tutachaja mawili matatu ili tutoke na masomo. Waqi'a ya kwanza iliyotokea katika nyumba ya Mtume, Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Mtume yuko katika nizamu ya kwake, yuko kwake, na kuna wageni, kuna ugeni wa maswahaba katika nyumba Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kumekuja chakula kutoka kwa mama wa waumini Sayyidatuna Safia, na wengine katika maulama wanasema ni Sayyidatuna Ummu Salama. Atakayekuwa kumekuja sahani ya chakula. Chakula kimetoka kwa mke mwenza, kimetoka kwa mke mwingine, kimekuja kwa huyu Sayyidatuna Aisha. Kilipofika pale Sayyida Aisha akakipiga, kikaanguka chini, kikavunjika, chakula kikamwagika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wetu, kama mkufunzi wetu, alilibeba vipi tatizo kama hili? Ndio changamoto imetokea. Sasa angalia mitihani kadhaa hapa. Jambo la kwanza, Sayyida Aisha amefanya kosa. Jambo la pili, amekosa mbele ya Mtume. Na kubwa zaidi ni kuwa kulikuwa na maswahaba ambao kwamba wameliona lile kosa. Alafu kuna na upande mwingine kuna mke mwenza amevunjiwa chombo chake. Wana mambo kadhaa kwa pamoja. Mtume aliyaalij vipi haya? Namna gani aliamiliana na hii mawqif? Angalia uhodari wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza aliinama mwenyewe, akawa anaokota vipande vya sahani, kisha anaokota kile chakula anaviweka juu ya sahani, huku anasema maneno mawili tu, gharat ummukum, gharat ummukum, amefanya wivu mama yenu, amefanya wivu mama yenu. Gharat kuzungumziwa basharia, ubinadamu, yani huyu aliyefanya hichi kitendo ni mwanadamu, na katika ubinadamu na katika maumbile ya kike kuna ghira, na mwanamke ambaye kwamba hana wivu na wewe hakupendi. Ukiona mwanamke hana wivu na wewe ujue hakupendi. Kwa hivyo wivu kwa mwanamke ni ukamilifu, sio upungufu. Naam, ukivuka mipaka, kama kila kitu kikivuka mipaka huharibu. Kwa hivyo Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza anawabainishia maswahaba zake moja kwa moja, anatatua kwanza mtizamo wa maswahaba, wasije wakamtazama Sayyidatuna Aisha kwa jicho la makosa, wasije wakamfasiri vibaya. Mtume anawaambia gharat, ni wivu huu aliofanya, na aliyefanya ni nani? Ummukum, mama yenu. Angalau sije kukosa adabu Aliyefanya ni mama. Kama vile nyumbani kule mamako akivunja kitu ama akakosea katika kitu, huwezi kukosa adabu ukamtolea neno la ukosefu wa adabu, kwa sababu unachunga ni nani? Mama. Wa azwajuhu ummahatukum. Mwenyezi Mungu ametuambia kitabu, mama ama wake zake Mtume ni mama zenu. Kwa hivyo alofanya ni mama, usije ukakosa adabu. Ametatua tayari kwa masahaba sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ashatufundisha chakula kikimwagika kiokotwe. Alafu anamwelekea Sayyidatuna Aisha, amwambia haipendezi, si sawa hivi ulivyofanya. Ni ghira, ni wivu, nafahamu, lakini usirudie mara nyingine. Alafu anatatua upande wa pili, alivunjwa chombo chake, amwambia mtafutie sahani nyingine umpelekee. Sasa angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa masekunde, haijafika hata nusu dakika, ametatua pande zote hizi. Kwa muda wa masekunde ametengeza ruya ya maswahaba, amemrekebisha Sayyidatuna Aisha, amemlipia yule ambaye kwamba amevunjiwa chombo chake. Masomo yasokuwa na idadi ametupa kwa kiwango kidogo. Tujiulize, kama ingekuwa ni mimi na wewe limetokea hili ndani ya nyumba yetu, pengine siku ya pili tungepata majina katika gazeti la upande wa kufa watu kule. Anambia fulani Mungu amrahamu, jana aliuliwa na mume wake kwa sababu ya kuvunja sahani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia gharat ummukum, gharat ummukum.
Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akialiji. Kwa hivyo majumba ya ndoa ni majumba kama alivyotuelezea Mwenyezi Mungu, majumba ya mawadda na rahma, majumba ya mapenzi, majumba ya huruma. Hii ndio misingi ambayo kwamba husimamishwa nayo majumba ya ndoa. Na pindi kutakapopungua upande wa kwanza, basi upande wa pili upo wa kubeba. Yani pindi harara ya mahaba itakuwa imeshuka kati ya wanandoa, kuna uwanja mpana wa rahma ambao kwamba unaweza kuwabeba mpaka kuwarudisha na kuwasha moto, ile harara ya mahaba ikarudi tena. Lakini pale tutakapofanya nyumba za ndoa ni kwa ajili ya la kwanza peke yake, ni kwa ajili ya mawadda peke yake, ndipo pale kukitokea tatizo moja, mawili, matatu, tayari watu washaachana, wanaanza kuambiana sisi tulikuwa hatujaelekeana, tulikuwa hatufai kuwa pamoja, kila mmoja ashike njia yake. Ukimuuliza kijana, kwa nini umempa talaka? Anakwambia naona mahaba yamekwisha. Aha. Kwa hivyo ni mahaba peke yake. Mwenyezi Mungu akutuambia wa rahma. Ukimuuliza vile vile binti, akwambia sina tena mahaba na yeye. Mahaba hayajaondoka, mahaba yamefifia, yameshuka chini. Na pindi yanapofifia mahaba, kuna uwanja wa rahma ambao kwamba ni mpana. Kwa hivyo kwa nini tuende tukavunje nyumba ndoa moja kwa moja kwa sababu lile la kwanza limefifia na tuna la pili laweza kutubeba? Haiwezekani nyumba ya ndoa ikawa katika namna ambayo kwamba tunaiona katika filamu na misalsali. Leo watu wanataka kujidanganya, wakiangalia kwenye musalsal wanaona watu wanaishi miaka na mikaka, mume na mke, geji ya mahaba iko juu siku zote, haishuki. Hakuna, si kweli hilo katika waka, ni tamthilia hiyo, haina uhakika. Sasa kwa nini tunataka kuyachukua maisha ya filamu ama maisha ya series tuje tuyalete katika waka ya maisha yetu ya kawaida? Na lingekuwa lawezekana lingepatikana katika nyumba ya Mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hashindwi kuifanya nyumba ya Mtume ikawa ni nyumba iliyokamilika mpaka katika upande wa migogoro, mpaka katika upande wa changamoto kukawa hakupatikani changamoto katika nyumba ya Mtume. Mwenyezi Mungu alikuwa hashindwi kulifanya hilo. Lakini ili mimi na wewe tupate somo, ili mimi na wewe tupate kumuiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndani ya nyumba yake kunapatikana migogoro. Kwa hivyo ikiwa harara imepungua ya mawadda, kuna uwanja mpana wa rahma tusiusahau, ambao kwamba tunaweza kubebana tukaweza kurudisha harara ya mahaba ikarudi kawaida na mapenzi yakarudi kama kawaida. Leo imekuwa nisba, percentage kubwa ya talaka imeenea katika jamii kutokamana na jambo kama hili. Mtu anakwambia mahaba yameisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu alichokiweka chaweza kuisha kweli? Anatuambia wajaala bainakum. Wenyewe wasema hub ni jali, ni Mwenyezi Mungu alioweka, hukuileta wewe wala hakuileta yeye. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kitu alichokiweka Mwenyezi Mungu hakiishi, chaweza kufifia kutokamana na vile mtakavyoishi. Kwa hivyo migogoro ilipatikana katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini namna gani aliamiliana nayo, hapa ndipo tunapofeli mara nyingi. Sisi tunafanya migogoro yetu ndo mwanzo wa kufanya makubwa mashakili. Tunakhtalifiana, kinachofuatia huyu anamsukuma yule, huyu anamvuta nyele huyu, yule anamtoa damu yule kwenye pua, kunaenda mwisho kunafika kwenye talaka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya namna tulivyoibeba ile migogoro ama namna tulivyozibeba zile changamoto. Ikhtilaf inaweza kuwa ni ikhtilaf ya takamul, si lazima siku zote iwe ikhtilaf ya tadad. Tunaweza kutofautiana na kutofautiana kwetu kukapendeza, kukawa kuzuri. Angalau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie, wa anzalna minas samai maa sema fambatna bihi thamaratin mukhtalifan alwanu fambatna bihi thamarat, tumeteremsha maji kutoka mbinguni. Au anzala minas samai maa, ameteremsha Mwenyezi Mungu maji kutoka mbinguni, akatoa thamarat, yakatoka matunda katika ardhi. Matunda kama yale yana sifa gani?
Mukhtalifan alwanu, rangi zake tofauti. Leo rangi ya ndizi haiko sawa na rangi ya grapes, haiko sawa na rangi ya papai. Kila mmoja ana rangi yake. Lakini swali ni kuwa rangi za matunda ni rangi za kupamba ama ni rangi za kugongana? Ukiingia nyumbani ama jikoni ukaona sinia, hapa kuna apple, sijui hapa kuna embe, hapa sijui kuna tufaha, wavutiwa ama ya kutia dhiki? Wavutiwa, sio? Ni ikhtilafu ipo katika zile rangi, lakini ni ikhtilafu ya kujenga, ni ikhtilafu ya kuvutia. Na sisi vile vile ikhtilafu ndani ya majumba zetu tunaweza kuzigeuza zikawa ni ikhtilafu sampuli hiyo, ni ikhtilafu za kujenga badala ya kufanya ni ikhtilafu za kubomoa. Tatizo lililoko kati ya wanandoa, kila mmoja akiwa juu na mwenzake naye anakwenda kuwa juu. Kunapotokea mushkila, kunapotokea changamoto, kutakikana kutumike falsafa ama siasa ya zimamoto. Sehemu kukiwaka moto, wanapigiwa watu wa fire, waje wazime moto. Je, wanapofika kwanza wanazima moto ama wanaanza maswali mingi? Atakuja na kitabu na kalamu aulize kwanza, kabla tuanze kushughulikia kuzima moto, hebu tutajie sababu ilikuwaje kuwaje mpaka moto ukawaka, ulianza saa ngapi? Ataanza na hilo ama ataanza kuzima moto kwanza? Kwanza unazima moto, ule moto ukishazimika sasa ndo unarudi sasa kukaa chini, nini sababu zilopelekea huu moto kuwaka, ili tujikinge mara ijayo zisije zikatokea tena moto ukawaka. Hivi ndivyo inavyotakikana. Lakini huyu anawaka moto na huyu naye anauzidisha moto, utazimika vipi? Uzime kwanza, kisha watu wakae chini, kumetokea nini, tusuluhishe. Na kosa kubwa ambalo kwamba tulifanya mara nyingi, kutorudi kuyaangalia matatizo yaliyotokea ili tujue namna ya kusuluhisha. Hatutaki kujua sababu za moto, tuendelee kuishi, utawaka siku zote moto. Ile falsafa ya kusema kuwa tufungue page mpya, hii page ya kitambo tuitupe, tuifunge, makosa. Makosa. Peji ya kitambo muhimu kufunguliwa, lakini ikifunguliwa ifunguliwe kwa namna ambayo kwamba tutakuwa twatafuta suluhisho, tujue matatizo yalitokea vipi na suluhisho lake litakuwa vipi, sio kwa namna ya kufanyiana hisabu. Tufungua kila mmoja aanze kumlaumu, wewe ndio sababu, wewe ndio yote. Lakini useme unafunga, wafungua peji nyingine, peji nyingine hiyo itajaa yale yale yaliyojaa kule. Kwa hivyo tunarudi kule, tunaangalia sababu zilizosababisha moto kuwaka, namna gani tutajikinga nayo katika mara ijayo. Hivi ndivyo inavyotakikana. Chupa mbili za kigai zikigongana, natija inayopatikana ni kuvunjika. Chupa mbili za kigai zikigongana, za glasi, zinafanya nini? Zinavunjika. Lakini chukua moja iwe ya kigai, alafu nyingine iwe ni ya mpira, zikigongana hakuna itakayovunjika. Kwa hivyo huyu mmoja akiwa yuko juu, mwingine awe chini, ili lile markab ya ndoa ipate ni yenye kuduma na kuendelea. Ahibati fillah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama siku moja amekhtalifiana na Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Amekuja Sayyiduna Abu Bakr, akifika pale anamwona Sayyida Aisha mkali, anainua na sauti, amuinulia nani? Rasulullah. Una adabu mtoto wewe? Amwambia binti yake, wamuinulia vipi Rasulullah sauti? Ataka kumpiga. Anakuja Mtume anamhami, amwambia tunkuleta utatue, sio kuongeza migogoro. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa na ikhtilafu na mkewe Sayyida Aisha, yeye ndo amegeuka kuwa ni mwenye kudafi, ni mwenye kumtetea kutokamana na babake asipigwe. Sayyidina Abu Bakar akienda anamgeukia mke wake Sayyida Aisha, ungeona namna alivyokutetea, ungekuwa watandikwa saizi. Wanacheka. Mara nyingine anakuja Sayyidina Abu Bakar anawapata wamekaa wanatabasamu, wanachekezana, anamwambia basi nishirikisheni wakati wa amani kama mnavyoshirikisha wakati wa migogoro. Angalia ilaji aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiweke mimi na wewe sehemu hiyo, kama ndo amekuja baba mkwe, amuona binti yake amekukosea, anamtandika, utaka kando na mguu juu ya mguu, so sema acha tu adabu.
Wafurahi, sio? Waona ni intiqam. Wacha maana ana adabu sana huyu. Sivyo alivyofanya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tatizo hili mara nyingi linakuja kwetu kwa sababu sisi mtizamo wetu katika ndoa ni mtizamo wa maslaha. Yani mume anaingia katika nyumba ndoa ataka ni kiwango gani mimi nitapata kukichukua kutoka kwa mke, na mke naye anaingia katika nyumba ndoa ni maslaha kiasi gani mimi nitatoka nayo kwa huyu mume. Hii ndio nadhra, ndio mtizamo ambao kwamba tuko nao katika nyumba za ndoa. Na ndio maana mara nyingi yale maslaha yakiisha, wa moja kwa moja nyumba inafanya nini? Inavunjika. Nataka tuwe makini katika swala kama hili. Nini lengo letu katika kuoa? Ile nyumba ya ndoa ambayo kwamba ni nyumba ya mawadda na mahaba, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani tutaidumisha katika hali kama hii? Lazima tufahamu kuwa si migogoro yote, sio changamoto zote, sio matatizo yote yanayotokea katika nyumba ya ndoa yanakuwa ni matatizo mabaya ama ya shari. Mara nyingine inaweza kuwa ni khairi, mara nyingine inakuwa ni sababu ya kukuza mahaba kati yenu, mara nyingine inakuwa ni sababu ya kunyanyuliwa daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingine ni sababu ya kupata maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia nyumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika mitihani mizito ilopamba ama yapata nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithatul ifk. Wanatoka Mtume pamoja na maswahaba kutoka katika ghazwa ya Bani al-Mustaliq. Sayyida Aisha radhiallahu anha amepoteza mkufu wake katika kuutafuta, msafara umetangulia, amesahauliwa. Yule aliyekuwa kibaki nyuma kuhakikisha kila kitu kiko sawa katika maswahaba wa Mtume ambaye kwamba ni Safwan ibn al-Mu'attil, anamuona Ummul Mu'minina Aisha, anamchukua anamrudisha mpaka Madina. Wanafik walipomwona Safwan anaingia na Ummul Mu'minina Aisha, akajua hapa ndipo leo tutapatiliza. Ikaenea maneno Safwan amezini na Aisha. La ilaha illa Allah. Ummul Mu'minin, mama wa waumini. Yani mpaka Mtume hakusalimika katika nyumba yake, amechafuliwa ardhi yake na heshima yake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtihani mzito sana. Angalia changamoto kubwa hii napata nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia nini? La tahsabuhu sharran lakum, msidhani ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, hii ni khairi kwenu. Vipi mtihani alafu uwe khairi? Naam. Mashakil, migogoro, changamoto zinazotokea ndani ya nyumba si siku zote ni shari. Mara nyingine zinakuwa ni khairi, mara nyingine zinajenga hazibomoi, mara nyingine zinakuza mahaba, mara nyingine zinafikishia kuwasafisha nyinyi, pengine iwe ni kafara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama lilivyotokea vile kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakana tuna mtizamo huu katika nyumba zetu za ndoa. Ahibati fillah, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mweza mkachukia jambo na likawa ni khairi kwenu nyinyi. Taib, ikiwa mashakil na migogoro na matatizo na changamoto zinatokea katika nyumba ndoa, vipi tutaweza kusalimika nazo? Kuna khatawat kadhaa ambazo kwamba tutakana tuzichukue. Jambo la kwanza, lazima tufahamu kwa kila unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio matatizo yanapungua katika nyumba yako. Kila unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitengeza ilaka yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atatengeza ilaka ya waja wake na wewe. Na ikiwa waweza kutengeza ilaka ya waja wa nje, bila shaka yule aliyoko nyumbani ni aula zaidi. Innal ladhina amanu wa amilus salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Asema Mwenyezi Mungu, wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mema, Mwenyezi Mungu atawaruzuku wudda, atawaruzuku mapenzi, yani watapata kupendwa na watu. Kwa hivyo, na mmoja katika wao ni ahli yako, atapata kukupenda zaidi. Kuwa karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine matatizo yanayotokea katika nyumba ndoa ni kwa sababu ya maasi yangu mimi na wewe, ni kwa sababu tumekuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Linapotokea, tumesema kutokea ni kawaida, lakini linapotokea usikimbilie kutoka ndani ya nyumba, si suluhisho, eh? Utakuwa unakimbia mushkila badala ya kuutatua. Usiende ukanyosha mkono wako ukampiga. Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qat wala mraa. Imekuja katika hadithi Mtume hajapiga chochote katika umri wake, wala mwanamke pia hajawahi kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kigezo chetu, eh? Usikimbilie kwenda kuyafikisha yale matatizo mpaka kwa watoto. Mara nyingine tunakosea, eh? Mtu anatoka na kwenda kumzungumzia vibaya mshirika wake wa maisha mbele ya watoto wake. Unataka kutoke picha gani? Kisa ambacho kwamba kimetokea cha uhakika. Siku moja mama anakwenda kumshtakia mtoto kuhusu babake. Amemjaza, amemjaza, amemjaza. Kilichotokea, mtoto alimsukuma babake juu ya gorofa akaanguka paka chini akamalizika. Sasa angalia natija ya mama kumjaza mtoto kuhusu mzazi mwenzake mpaka akafariki. Na mtoto ambaye kwamba amefikia kuweza kumuua babake, hata wewe mama atakuja kukuua. Kama alivyoweza kufanya kule, hata huku ataweza kulifanya, na ni wewe uliolijenga hilo. Na vile vile kinyume, baba haitakikani amjaze mtoto kuhusu mamake. Watoto tusiwatie katika migogoro yetu. Ukiweza kukitokea changamoto ndani ya nyumba, zisitoke nje ya kuta za nyumba, zibaki ndani, zitabaki kati ya watu wawili. Kuyatatua ni rahisi, lakini ukiyatoa yakafika kwa wazazi, binti akaenda kumwambia babake na mamake, kijana akaenda kumwambia babake na mamake, yashafika kwa watu wa sita, si wawili tena. Inakuwa ni ugumu sasa kuyatatua kwa haraka. Mara ngapi yatokea katika jamii na tunayashuhudia, kijana anakuwa tayari kurudi nyuma na binti yuko tayari kurudi nyuma, warudi katika maisha yao ya ndoa, lakini baba ama mama asema la, kijana wangu harudi, binti wangu harudi. Lau lingekuwa limebaki ndani, lingekuwa limetatuka kwa wepesi kuliko kutoka nje. Kila linapotoka ndo idadi inakuwa ni kubwa zaidi ya kuweza kuwarudisha, kuwatengeza. Mizani ambayo kwamba tutatakikana tuitumie katika nyumba za ndoa ili ziwe nyumba za mawadda na rahma, na ili zipungue migogoro ndani yake, ni mizani nani yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nani yuko karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe ni mizani ya maslaha. Kwa hivyo kila unapojitahidi kuwa mimi nataka siku ya kiyama nikifika kwa Mwenyezi Mungu niwe mimi nimemkirimu zaidi mwenzangu, basi yatatatuka hayo matatizo. Badala ya kuwa wewe wataka kupewa, utakuwa wewe jitahidi kutoa. Utahakikisha lile alilosema Mtume, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli yake, na mimi ni mbora wenu kwa ahli yangu. Mizani ya pili ni mizani ya tasamuh, ya kusameheana. Tutakana tujifundishe thakafa ya iltimasul a'dhar. Tutakana tujifundishe culture ya kupeana udhuru. Kukosea ni kawaida. Ajabu ni kuwa mimi ninapokosea napendelea nipewe udhuru, lakini mwenzangu akikosea napatiliza kumsomea, sitaki kumpa udhuru. Kwa nini wewe unapokosea wapendelea upewe udhuru, mwingine hutaki kumpa udhuru? Hii ni thakafa ambayo kwamba imepungua sana, yafaa kurudi. Katika visa vya kifukaha wanavyovitaja wanasema mbao siku moja iliuambia msumari umenipasua. Mbao imemwambia msumari umenipasua. Msumari akamwambia mbao, shekhe, ungeona pigo lililonteremkia kichwani ungenipa udhuru, hukuiona nyundo ukinipiga mimi. Kwa hivyo mara nyingine hujui mwenzako amefikwa na nini mpaka kufikia kufanya lile kosa. Tujifundishe iltimasul a'dhar, tujifundishe kuwapa wenzetu udhuru, na tujifundishe pia thakafa ya tasamuh, tujifundishe thakafa ya kusameheana. Ndo majumba yetu yatatengea, ndo majumba yetu yatakuwa ni mazuri, ndo majumba yetu yatakuwa ni qibla, yatakuwa kama nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Maudhui ni pana na ya kusema ni mingi, lakini bado tupo katika silsila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, silsila ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, tutakuja kuiendeleza katika khutba itakayofuatia. Silsila kama hii. Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ajalie majumba yetu ni majumba ya mawadda na rahma, majumba ya mapenzi na huruma. Ajalie majumba yetu ni majumba ya baraka, majumba ya amani. Atujalie na vizazi vyema, atujalie na utulivu katika majumba yetu.
Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.